Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni HARMONIZE bwana. Kuna vitu viwili ambavyo amevisema kuhusiana na wasanii wenzie ambavyo wameamua kupiga hatua kwenye upande wa entrepreneurship. Tukisema entrepreneurship tunamaanisha mambo ya kibiashara zaidi. Tumeona kwamba wasanii kadhaa hapa Tanzania wameingia katika upande huo wa kibiashara kwa ajili ya kutengeneza fedha zaidi, na wasanii hao si mwingine bali ni DIAMOND pamoja na Alikiba. Wote wameonekana kwamba wana share interest kwenye upande wa media business, yani wote wapo katika biashara ya mambo ya media, wote wana vyombo vya habari. Hii imekuja baada ya Alikiba kuonekana na yeye pia ameamua kufungua media yake ambayo inakwenda kwa jina la Crown FM. Bwana Crown Media bwana imekuwa ni moja kati ya media ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana hapa town, na hii imekuwa inataka kuja kuwa kama competition katika upande wa media za wasanii kutoka kwa DIAMOND Platnumz, kwa sababu DIAMOND yeye ana Wasafi Media, Alikiba amekuja na Crown Media, ambapo Crown bwana sio ya kitoto, haijapoa, inakuja spidi kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi kwenye upande huo, wigo huo wa media, ndipo ushindani ambapo umehamia kutoka kwa DIAMOND na Alikiba. So HARMONIZE naye pia amezungumza ya kwake, na pia vile vile amezungumza kitu kingine kuhusiana na kwamba katika album yake tunakumbuka kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 HARMONIZE alitoa album moja kati ya album ambazo zilikuwa well anticipated, watu wengi sana walikuwa wanazisubiri kutokana na kwamba HARMONIZE alithubutu kumwalika mpaka Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa albamu yake, na kitu ambacho alichokifanya HARMONIZE kilikuwa kimevunja history, yani ni kitu cha kihistoria kwa sababu HARMONIZE bwana kumwalika rais haijawahi kutokeaga kwamba msanii akamwalika currently president wa nchi na kweli akaattend katika hiyo sherehe ya uzinduzi wa album, na kweli Mheshimiwa Rais alifanya hivyo. Ni jambo la kihistoria ambalo tulishuhudia siku ile tarehe 25 mwezi wa 5 hapa Tanzania. So album ilikuwa released, Mheshimiwa Rais alikuwepo pale, lakini kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba baada ya release ya ile album mambo mengi sana yalitokea, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliulizia vijana wake kama vile DIAMOND kama yupo, na DIAMOND hakuwepo. Kwa hiyo HARMONIZE mwenyewe pia hakufanyaga mkutano na waandishi wa habari publicly tokea siku hiyo. Kwa hiyo siku hii ya leo alipopata nafasi ya kuwa mbele ya waandishi wa habari, wakamuuliza hilo swali kwamba ulijisikiaje au unalizungumziaje swala zima la wewe kuwaalika wasanii kama vile DIAMOND na Alikiba na lakini hawakuhudhuria katika uzinduzi wa albamu yake. Kwa mfano Alikiba hakutoa jibu, lakini kwa upande wa DIAMOND alivyoalikwa ni kwamba yeye alikuwa yupo Ufaransa. Umeona, alikuwa na shughuli zake za kimuziki Ufaransa, alikuwa huko na Zuchu, kwa hiyo DIAMOND hakuattend kwa sababu hiyo. Ila Rayvanny alikuwepo by the way. So HARMONIZE ameulizwa swali hilo ambapo moja kwa moja akaweka wazi, maana amesikika akiwa anazungumzia tukio la uzinduzi wa albamu yake ambalo lilihudhuriwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Alikiba ambaye naye pia alialikwa pamoja na DIAMOND hawakuwepo. Lakini pia vile vile HARMONIZE amezungumza akidai kwamba katika vitu ambavyo yeye amefurahishwa navyo ni kuona wasanii wa Bongo Movie baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza siku ile ya uzinduzi wa albamu yake kwamba atawasaidia wasanii wa Bongo Movie kwenda pale katika atakuwa atawasaidia wasanii wa Bongo Movie kwenda katika ziara ambazo yeye anaendaga katika nchi za watu, atakuwa anaongozana na wasanii mbalimbali. Kitu hicho kwa Mheshimiwa Rais kukitekeleza ni kitu ambacho HARMONIZE amejisikia vizuri sana, amejisikia faraja na ameona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais anavyowajali wasanii kwa ujumla hapa Tanzania. Lakini pia vile vile akazungumza kwamba iwapo ikatokea pia nafasi kwa wasanii wa Bongo Flava wakapata fursa na yenyewe pia kusafiri na Mheshimiwa Rais au akawatengenezea connection kwenda nchi za nje kwenda kutafuta kusaidia kuchochea connection na wasanii wengine huko wa mziki, basi moja kwa moja HARMONIZE amesema kwamba yeye mwenyewe pia angependa sana kwenda United States, mheshimiwa watafutie connection na wasanii wakubwa wa Marekani ili yeye aweze kufanya nao kazi kiurahisi zaidi. Hicho ndio kitu ambacho amezungumza HARMONIZE pia kuhusiana na issue ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza siku ile pale katika uzinduzi wa albamu yake, akasema kwamba atasaidia wasanii pia kwenda nao nje, na kweli ametekeleza hilo baada ya kuonekana wakina Eliudi wakiwa wameenda Korea na Mheshimiwa Rais pamoja na wakina Steve Nyerere. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekizungumza. Lakini pia tukirudi kwenye point ambayo tulikuwa tunazungumzia hapo awali, amesema kwamba kama Mheshimiwa Rais alikuwepo pale hakuona kwamba Wasanii wengine kuto kuwepo ni kwa sababu zao binafsi? Hapana, ni kutokana tu na kwamba labda ratiba zilikuwa zimewabana, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais alikuwepo pale na Mheshimiwa Rais anapendezwa na kazi ambayo ameifanya Harmonize, lakini pia alikuwepo pale sio kwa ajili tu ya Harmonize, alikuwepo pale kwa ajili ya tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa hiyo siku ile pale Mheshimiwa Rais hakuwepo pale kwa ajili yake, alikuwepo pale kwa ajili ya tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava na filamu. Ndio maana watu wengi sana wakawa wamealikwa, watu tofauti tofauti, hata Alikiba na pamoja na Diamond wote walialikwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Harmonize anadai kwamba pale Mheshimiwa Rais hakuwa kwa ajili ya Harmonize pekee, bali alikuwa kwa ajili ya vijana wote ambao wanajishughulisha na muziki pamoja na tasnia nyingine za kisanaa hapa Tanzania, na ndio maana mwaliko ulienda kwa watu wote mpaka wasanii wa WCB. Umeona bwana. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Na wadau hapa wamekuja kuripoti pamoja na comment zimejitokeza nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ameandika kwamba bwana, kijana huyu naona kabisa mziki unaelekea kumshinda, hawezi kualika watu kuja kuzindua kampeni badala ya viongozi wa CCM wawaalike watu. Halafu anasema kwamba eti nina album kweli. Kuna mtu anasema kwamba kwani ile album mbona sijawahi kuiona nyimbo yake hata moja? Okay, ile album bwana, nyimbo ziko YouTube katika page ya Harmonize, ukipita utakutana na nyimbo za utakutana na album, utakutana na nyimbo za Harmonize katika page yake. Kwa hiyo yote zimesha kuwa uploaded, lakini pia katika digital platforms nyingine zote nyimbo za albamu ile zinapatikana. Kwa mtu anasema kwamba, kuna mtu amekuja amecomment anasema kwamba sasa kwani kuna mtu amesema kwamba sasa kwani kilichotokea Kenya kimesababishwa na wasanii kutokuwa kitu kimoja. Kuna mtu ameuliza hivyo kwa sababu katika conversation ambayo Harmonize alikuwa anaongea akagusia kwamba kutokana na umoja tuliokuwa nao ndio Mheshimiwa Rais akasogea kuwasupport wasanii, kwa sababu wasanii ndio watu ambao wana influence kubwa sana katika jamii, na iwapo kama wasiposhikamana inaweza katokea hata machafuko pasipo wasanii wasipokuwa na umakini kama ilivyo nchi jirani. Umeona, hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anakizungumzia kwamba watu wenye influence wakijitokeza wakachochea kitu fulani inaweza kusababisha, kama wakichochea kitu kibaya inaweza kaleta machafuko kama Kenya. Hajamaanisha kwamba labda kilichotokea Kenya ni jambo ambalo limesababishwa na wasanii. So hii comment hapa nimejaribu kumuelezea kama the way ambavyo yeye alivyoandika, nimemuelezea jambo ambalo alikuwa Harmonize analizungumza au alikuwa analibainisha at that moment. Amos 96 ameandika kwamba kwani ametoa album lini huyu mwamba? Nyimbo zake zote mbona sijaziona, ziko wapi za marehemu au nikajua ni marehemu John Komba. Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu bwana kwenye uzinduzi wa nyimbo za kusifu na kuabudu. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema bwana dahe, bwana Harmonize ni mjanja mjanja sana, lakini mambo yake yanaenda. Kwa mtu bwana, hiyo album ni ya nyimbo za CCM, ndio maana watu wengi sana hawajazisikiliza. Okay, hizo ni comment za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.